Majina naitwa Stella Robert, daktari kinywa na meno hapo hospitali ya Selian Ngaramtoni. Kitengo hichi au huduma hii imeanza siku za karibuni ili kuweza kuifikia jamii kutoa huduma ya afya ya kinywa na meno. Watu wengi wamekuwa wakilalamika juu ya kutoboka kwa meno. Ili mpaka jino litoboke, kunakuwa kuna vitu vinne ambavyo vinapelekea jino kutoboka. Cha kwanza ni muda, cha pili ni vyakula tunavyokula, cha tatu ni bakteria, cha nne ni host au kwa jina lingine tunasema ni lile jino lenyewe. Ili jino litoboke, cha kwanza mdomoni tuna bakteria ambao wanaitwa normoflora. Sasa ili hao bakteria waanze kutoboa jino, kinachopelekea ni yale mabaki ya vyakula ambayo yanabaki kule mdomoni, ambayo yale mabaki ya vyakula yakibaki kule mdomoni, sasa mtu inategemea na muda. Ukichukua muda mrefu umekula vyakula, ukichukua muda mrefu bila kusafisha kinywa, wale bakteria wanaanza kubadilika, wanaanza wale normoflora wanaanza kula vile vyakula, mwisho wa siku wanatengeneza asidi ambayo ile asidi inaanza sasa kutoboa meno yetu. Kwa hiyo cha kwanza ni usafi binafsi. Baada ya kula chakula, usipochelewa sana ukachukua kama labda lisaa moja masaa mawili baada ya ukasafisha kinywa chako, inasaidia wale normoflora hawawi tena waharibifu kwenye vinywa vyetu. Kwanza ni viashiria gani ambavyo vitaonyesha kwamba sasa hivi natakiwa nikamuone daktari wa kinywa na meno? Cha kwanza tunachoshauri mtu binafsi angalau mara moja au mara mbili kwa mwaka aende akamuone dentist. Au kitu kingine ambacho kiashiria kinacho kitampelekea akamuone daktari, labda ni pale atakapoona jino limetoboka, labda fizi zinatoa damu, fizi zimevimba au badiliko lolote lile ambalo ataliona tofauti kwenye kinywa, basi ni muda sahihi awahi mapema akamuone daktari. Kitu kikubwa kinachopelekea Watanzania wengi kung'oa meno yao, cha kwanza ni imani potofu. Watu wengi wamekuwa na imani potofu, sijui uking'oa jino, sijui jino la juu, mara una paralyze, mwingine sijui bora dawa za kienyeji, kumbe sio ukweli. Jino ukiwahi kulifanyia matibabu mapema linatibika. Sababu nyingine inayopelekea watu wanang'oa meno kwa wingi, kingine ni kuchelewa matibabu. Ukichelewa matibabu, basi mpaka option ya mwisho inakuja kuwa ni ya kung'oa tu. Hichi kifaa kinaitwa Portable Dental Unit. Kifaa hichi kinatusaidia kwenye mambo kama tunafanya outreach au hata matibabu tu ya kawaida hapo hospitalini, ambayo hiki kifaa kimebeba vitu vingi sana kwa ajili ya matibabu. Kwa mfano, kama nataka kuziba jino, huku kuna vifaa vyake. Nataka Hivi mara nyingi ni vile vya kuzibia meno. Hichi kifaa kinaitwa ultrasonic scaler. Kazi yake ni kusafisha meno. Nikisema kusafisha meno namaanisha kwamba kutoa ule uchafu ambao hautoki kwa mswaki. Ndio hiki kifaa hapa kinafanya kazi hiyo. Sio kusafisha kwa meupe, ni kutoa ule uchafu ambao hautoki kwa mswaki. Hichi kiti kinaitwa dental chair, ambayo kazi yake ni mgonjwa atakaa hapa kwa ajili ya kupata matibabu au check up za meno. Hiki ni kitengo cha kinywa na meno hospitali ya Selian Ngaramtoni. Karibu sana tukuhudumie.